Ahadi nyingine ambayo Irene Uwoya ameweza kuiahidi mbele ya waandishi wa habari ni kutoa ofa ya kumzawadia shabiki ama mtu yoyote tu ambaye anamfuatiliaga zawadi ya kugharamia harusi yake. Na hii ikiwa leo ni siku ambayo Irene Uwoya ametambulishwa pia kama balozi wa duka ambalo linauza nguo za mabibi harusi. Sasa Irene Uwoya amefunguka namna ambavyo ataishughulikia ama atagharamia shughuli ya mtu ambaye hajiwezi kiuchumi kwenye harusi yake, ndo atahusika pakubwa. Msikilize hapa akieleza zaidi.
Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana hela, tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa, hivi karibuni anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia. Mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Sasa utajuaje huyo mtu kwamba ana
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo kidogo kwa msisitizo.
Tajua ni rahisi sana.
Na lazima awe star tu au hapa
Yeah, okay,
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
Not a star.
kisha pia kwa
Okay.
Vigezo nini?
Nandy
Sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course miongoni mwa maswali.
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi.
Kujigharamia.
Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Na ningependa kufahamu, mimi let's say labda natarajia kufunga ndoa, lakini mimi utajuaje kama sina uwezo wa kujigharamia lakini ninahitaji msaada? Utatumia vigezo gani hasa kuweza kujua kwamba huyu hana uwezo wa kuweza kujigharamia harusi yake, wewe uweze kuparticipate 100%?
Tutajua kwa sababu kama nimesema hivyo nitatoa ofa, mtu atakuja, atajieleza. Tutajua tu, hamna kitu kinajificha kwa mtu ambaye hana uwezo wa kujigharamia. Yaani viko wazi, vinajulikana. Kwa sababu huyo mtu si yupo, ana watu, ana ndugu, tutajua.
Sasa atakufikia vipi? Mfano kama
Atafika hapa Liz Palace Wedding Mall.
wakijaa 20 labda let's say
nimekuja nataka kumuona Irene Uwoya, sina uwezo wa kujigharamia.
Atasema si nimeshatoa ofa, kwa hiyo atanipigia simu. Wakija hapo wamenipata kwa sababu hapa ni ofisini.
Okay.
wakijaa zaidi ya 10 labda let's say.
Hapana, nimesema mmoja, kwa hiyo nitachagua.